Gift Isaya Msuya, mkuu wa wilaya ya Chamwino, ninakiri kukukabidhi Mwenge wa Uhuru 2022 Mheshimiwa Josephat P. Maganga, mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, ukiwa una uhuru 22 wilayani Chamwino, umekimbizwa kilomita 157 na umepita katika vijiji 6, kata 6, tarafa 3 zenye jumla ya miradi 6 yenye thamani ya shilingi milioni 3.168. Ee Mungu nisaidie.
Mimi Josephat Paul Maganga, mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2022 ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta kutoka kwa dada yangu Mheshimiwa Gift Msuya, mkuu wa wilaya ya Chamwino. Wilayani Mpwapwa, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 100 kutoka hapa ya kuwekewa mawe ya msingi na mradi mmoja wa kutembelea na kuona. Miradi yote kwa ujumla mitano ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 440 857,395 na senti 71. Mheshimiwa Saili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2022 na wakimbiza mwenge wote kitaifa, kwa niaba ya wananchi wa Mpwapwa, tutaulinda na kuutunza Mwenge wa Uhuru. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Afisa wetu wa sensa wameanza kufika, lakini ni usiku wa kuamkia kesho tarehe 23 ndiyo zoezi la sensa, na kila aliyelala katika mahali alipolala atapaswa kuhesabiwa. Nataka niwahakikishie wakimbiza mwenge kwamba sisi wilaya ya Mpwapwa tumejipanga vizuri
kwa lengo la kuzindua mradi wa maji, mradi ambao tayari umeshatekelezwa, na ni yote hii ni juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wake mmeendelea kuifurahia nchi yenu. Mradi tayari ndio kama mnavyoona tayari ushajengwa, ila kabla sijazungumza kuhusiana na swala la
Mheshimiwa viongozi wote, nichukue fursa hii tufanye mpango wa kuvuta maji kutoka Chamwino, lakini ilishindikana. Lakini rais wetu Samia Suluhu, halafu tutarudi kwenye shida ile ya siku zote.
Na ratiba za mbio za Mwenge wa Uhuru ikiwa ni swala zima la ukaguzi wa kufanya Mwenge wa Uhuru kwenye mradi wetu wa maji uliojengwa na kutekelezwa na fedha kutoka serikali kuu, ikiwa ni sehemu ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndugu zangu wana Kegea, mradi ndio tayari ushajengwa, mradi tayari ushakamilika, mradi tayari kwa matumizi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru ni kusisitiza, tunzeni miundombinu ya mradi wetu.
Jengo la wagonjwa mahututi ICU limefadhiliwa na serikali kuu kwa fedha za Uviko 19 shilingi milioni 250. Mradi umetekelezwa na mkandarasi Azhar Construction Limited kwa gharama ya shilingi milioni 248,191,642.
Saili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mwenge wa Uhuru oye!
Kilimo cha mazao ya biashara, mazao ya chakula, uvuvi, ufugaji, uchimbaji mdogo mdogo wa madini na ujasiriamali kwa lengo la kujipatia kipato na kuendesha maisha yao.